Watu wengi wameumizwa kwenye eneo hili, na hii ni kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu huu ambao nataka niwachilie kwenye maisha yako. Tafadhali nisikilize vizuri. Kuna watu wengi ambao wamekuja kwenye maisha yetu, tukawapokea na tukaamini ndugu zetu, tukaamini watu wetu, tukawapa nafasi ya kutujua zaidi, tukawapa nafasi ya kushare na wao maisha yetu, tukiamini kwamba ni watu sahihi na wanazo sababu za kuwa karibu yetu sisi, na tukawaamini kwa ukubwa, na tukajua hawa hawatakuja kutuumiza, na tukatangaza kabisa kwamba fulani ananipenda, nimepata rafiki ananipenda, nimepata watu wanaonipenda. My brother, umepata watu wakaja karibu yako. Sister, umepata watu wakaja karibu yako. Anaweza kawa ni mwanaume, anaweza kawa ni dada, anaweza kawa ni rafiki, akaja kwenye maisha yako na ukampa nafasi kwamba huyo mtu anaweza kawa mtu bora kwenye maisha yako, na ukaamini kwamba kweli ni mtu bora kwenye maisha yako. Lakini kilichotokea ni kwamba baada ya muda fulani ukagundua kwamba haukuwa upendo. Baada ya muda fulani ukagundua kwamba haukuwa upendo, ila kulikuwa na kitu ambacho alikuwa anakipenda kutoka kwako. Sasa point yangu ni nini? Tumekuwa watu wa kutreat watu kama watu wanaotupenda na kuamini kwamba wanatupenda, na tukajisahau kwamba hawa watu sio kwamba wanatupenda, ila kuna kitu wanachokipata kutoka kwetu, na wakikipata hicho kitu kinawafanya wao waendelee kukaa na sisi, na sisi tunatafsiri kama ni upendo, hali ya kuwa sio upendo, ila ni uhitaji wa kile kitu ambacho wamekiona kwetu. Naomba unielewe vizuri sana. Kuna dada ambaye sahihi analia kwa sababu gani? Kuna kaka alikuja kwenye maisha yake akamwamini, akaona huyu kaka ni mtu bora, na yule kaka akawa anafanya vitu vinavyotafsirika kama ni upendo, akawa anafanya vitu ambavyo wewe kwa akili zako ulivyovitazama ukaona huu ni upendo, na baada ya siku kusonga ukagundua huyu jamaa kuna kitu alikuwa anakitaka kutoka kwangu, na mara tu baada ya kukipata humuoni tena yule kaka. Kwa hiyo sasa hivi unaumia, sasa hivi unalia, amekuumiza. Kwa nini? Wewe uliamini anakupenda, ukampa uaminifu, ukampa kila kitu ambacho alikuwa anakihitaji, lakini dakika ambayo ulimhitaji na dakika ambayo ulizuia kile ambacho alikuwa anakihitaji, hakuwepo tena kwa ajili yako, hakuwa anakusikiza tena. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa akikupenda wewe, ila kuna kitu ambacho alikuwa anakipata kwako ambacho kilimlazimu aonyeshe kama anakupenda ili endelee kukipata. The moment you stopped giving it unto him, ameondoka. Dakika uliyosema sitaki tena kufanya hiki kitu, ameondoka. Sikiliza dada, amekuja mkaka hapo kwenye maisha yako ukiwa na uhitaji wa mtu sahihi ili uweze kufanya maisha, ukaamini huyu ni mchumba, huyu ni mume mtarajiwa, ukampa upendo, ukampa uaminifu wako, ukaamini yeye atakuwa jibu la maombi yako, na ukamshukuru Mungu kwamba Mungu nakushukuru kwa sababu nalikuomba mchumba, nalikuomba mume, na sasa umesikia maombi yangu, umefanya, umenipa kaka fulani, umenipa dada fulani ili niweze kuwa naye kwenye maisha yangu. My sister, ukajisahau na ukashindwa kuheshimu mipaka ile, ukashindwa kujizuia, ukashindwa kuwekea mipaka kwenye maisha yako, kwamba pamoja na kwamba ndio nimempokea kama mchumba, nimempokea kama boyfriend, lakini bado ninayo nafasi ya kumchunguza nijue ananipenda mimi au kuna kitu anakipenda kutoka kwangu. Kwa kuwa ulijisahau, ukampa kila kitu, ukampa uhuru, ukamfanya kama mume, ukalala naye, ukafanya kila kitu ambacho mke na mume huwa wanapaswa kufanya, na baada tu ya kufanya, huyo kaka humuoni tena, ameondoka kwenye maisha yako. Unajiuliza, ndio yule aliyesema ananipenda? Jibu lako ni hili: hakuwa anakupenda, alikuwa anakipenda hicho ulichompatia. Mara tu baada ya kukipata, haoni sababu ya kuendelea kujishikamanisha na wewe, kwa kuwa hakukupenda wewe, ila alipenda kitu ambacho alikiona kwako na akakifuata, akakisiliba, akakisementi na kitu kinachoitwa upendo. Wewe ukaona ni upendo, lakini haukuwa upendo, ila ulikuwa cemented. Ni upendo ambao umekuwa cemented ili wewe uone ni upendo. Ni uhitaji wa mtu ambao ulipigwa rangi ya upendo, ili ukiona yale matendo ya hesabu kama ni upendo, lakini in the reality hakuwa anakupenda, ila alikuwa anataka kitu ambacho yeye amekiona kwako, na akaona njia sahihi kukipata ni lazima akujilie kwa njia ya upendo, akusogelee kwa njia ya upendo. Amekuonyesha upendo na wewe umeona ni upendo, umejiachia kwake, umempa kila kitu, umempa utu wako, umefanya naye kila kitu, umemwambia siri zako, umemwambia vyanzo vyako vya pesa, amekuibia. Sasa hayupo sasa kwenye maisha yako, unabaki unaumia, unabaki unalia, unabaki unasononeka. Kwa nini nimemwamini? Mbona ameniumiza? Kwa nini alisema ananipenda na atanioa? Mbona sasa simuoni karibu yangu? My brother, my sister, huyo mtu hakukupenda, alipenda kitu. Na njia pekee ya kuamini kwamba watu ambao wanakuzunguka hawakupendi, wewe unaamini wanakupenda. Una watu wengi ambao wanakufuata, watu lukuki wanaokusifia, wewe ni mzuri, wewe uko vizuri, uchaa uko vizuri, wewe ni mtu wa watu bwana, unafaa sana. Wewe unaamini wanakupenda. Trust me, hawakupenda hao watu. Kuna kitu wanachokipenda kwenye maisha yako. Ukiona watu wanakusifia sana, usifurahie hizo sifa. Ukiona watu wanakupigia makofi, usifurahie makofi. Kaa jiulize, ni nini wanachokihitaji kwangu? Na ukiona watu wanakufuata sana, jiulize wanafuata nini? Hicho wanachokifuata ndicho hicho ambacho nakifanya, ndicho ambacho nakifuata. Hicho unachowapatia ndicho ambacho nakifuata. Dakika utakayoacha kukifanya hicho, wanaondoka. Kwa hiyo hao watu hawakuwa na upendo na wewe, ila walikuwa na upendo na hicho unachokifanya.
Sister, nisikilize. Wewe mpaka sasa hapo unaamini hivi, yule kaka anakupenda. Unaamini yule bro anakupenda. Kwa nini unaamini? Kwa sababu anakujali, anakulipia kodi ya nyumba, anakununulia kile unachokitaka. Do you know why? Kwa sababu unaendaga geto kwake, unaendaga nyumbani kwake akikuhitaji, unaendaga chumbani kwake. Kuna vitu unafanya ambavyo vinamplease, vinamfanya yeye afurahi. Ndio maana anakuhudumia, ndio maana anafanya hayo yote unayoyataka. Dakika ukisema hivi, sitaenda tena kufanya haya, sitampatia kile ambacho nilikuwa nampatia. Na urudi kwangu niambie, bado anaendelea kukupenda? Ukigundua ameacha, kuna kitu kimepungua, hii kuambia kwamba hakuwahi kukupenda, never, ila alikuwa anapenda kile ambacho alikuwa anampatia. Kwa hiyo unaweza ukampima mtu kwa upendo wake kwa namna anavyokujali, kwa yale anayofanya kwako. Trust me, unakosea. Upendo halisi haupimwi na kile mtu anachofanya kwenye maisha yako. Upendo halisi haupimwi na yale mtu anayofanya kwako. Anaweza akayafanya kwako kwa sababu kuna kitu anakitaka kwako. Anaweza akafanya kitu kwako kwa sababu kuna kitu anakilenga. The moment amekipata, upendo unaweza ukaishia hapo, au the moment amekikosa, upendo pia umeishia hapo. Kwa hiyo tusiwapime watu kutupenda kwetu kwa kuwa tuna vitu tunafanya kwenye maisha yao. Tusiwapime watu kutupenda kwetu kwa kuwa tunawasaidia vitu fulani. Mtu unayemsaidia atakupenda automatically. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu unamsaidia. Huyo hajakupenda. Kuna wale ambao anakupenda jinsi wewe ulivyo, haumhudumii, haumsaidii chochote, haufanyi chochote kwenye maisha yako. Actually yeye ndo anafanyaga kitu kwako, huyo ndiye anayekupenda. Lakini hapa napo wewe makini sana. Kuna wale ambao wanapenda sifa. Atafanya kitu kwako, sio kwamba anahitaji ufanye chochote kwake. Anahitaji tu umsifie. Kwa hiyo anaitengeneza sifa kwa kukufanyia mema. Hakuna mtu ambaye akifanyiwa kitu kizuri atashindwa. Hakuna mtu ambaye akifanya kitu kizuri atashindwa kusifia. Lazima atasifia. Kuna watu wengine wanapenda sifa, maisha yao wanalewa sifa. Ukimwambia ise brother, wewe uko vizuri bwana, unajali watu bwana. Sister, I say una moyo mzuri sana, anasikia furaha. Kwa hiyo ataendelea kufanya vitu kwenye maisha yake, kwenye maisha yako, ili uone kwamba yeye ndivyo alivyo. Lakini uhalisia ni kwamba hizo sifa unazompatia ndizo zinazomfanya yeye akuone wewe ni bora. Kwa hiyo ataendelea kukusogelea, ataendelea kukupenda, ataendelea kufanya vitu vizuri kwako. Kumbe anachokitaka ni sifa. Siku akifanya usipomsifia, ameondoka. Kwa hiyo huyu mtu sio kwamba alikuwa anafanya kwa sababu anakupenda, never. Alikuwa anafanya kwa sababu kuna sifa unazompatia. The moment umestop kumsifia, dakika uliacha kumsifia, na yeye ameondoka. There are people in our lives that we have trusted them. We have given them the title as a good people. It is because of what they are doing in our lives. But we have forgotten that these people are not just doing good things into our lives. There is something that they are looking at us. So when they are able to capture it, when they are able to get it, we want to see them around us again. We want to see them closer to us again. Why? Because they were looking for something and they have already gotten it. There's no way we can keep them. Whoever comes to you, listen carefully, whoever comes to you and do some stuff, be carefully. There is something that he is looking at it. There is something that is he is interested of it. If it is a man who has come to you, if it is a man that has come unto you and say, sister, I love you, please be very careful. It is not the love that he is talking about. It is the something. There is something that he is looking at. There's something that he is interested. So he is just paving the way to find it in you. He is finding the way to reach unto it. The moment he grab it, you want to see him around here again. Why? Because he was not able. He was not there for loving you. He was there because there is something you was capable to provide. The moment you stop providing, you have lost them. They have gone. Surely you want to see them in your lives.